Muhammad wa ali Muhammad salawat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Amanna billahi, sadaqallahu al-aliyyul azim. Alhamdulillah, sifa njema zote ni zake yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, muweza wa kila kitu, na aliyotujalia tukawa sehemu hii tukufu, na alhamdulillah tumepata taufiki ya kuswali sala ya jamaa dhuhurain, alhamdulillah. Na pia sala na salamu zimwendee kiongozi wetu, kipenzi chetu na mwombezi wetu siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tunaendelea na darsa letu ambalo tumelianza siku ya jana linalohusu kudonoa donoa baadhi kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Na jana tulijikita zaidi mwanzo kabisa wa kuelezea maana ya kuitwa kwa jina hili la Ibrahim na pia kuongezeka Khalilu, rafiki. Tulilizungumza hili kwa urefu, na leo inshallah tunamalizia kipengele hicho cha jina pamoja na fadhila au fadhaili zake. Kisha katika darasa linalokuja ndio tutaingia katika aina au namna alivyozaliwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Na tunaanza hivi ili kwa uchache tuweze kumfahamu. Ukishajua fadhila za huyo unayemsoma na umuhimu wake, utapata nguvu na hamu ya kutaka kumtambua na kumfahamu zaidi. Kwa hiyo lazima ukifahamu, na utakapokifahamu ndipo kitakapokupa hamu zaidi ya kukifuatilia na kukisoma kwa urefu na kwa undani insha Allah. Kwa hiyo tunaendelea kuhusiana na jina hilo na fadhail za Nabiullahi Ibrahim alayhi afdalus salatu wassalam. Kama ambavyo tulizungumza jana mengi, na moja ya tuliyoyasema tulisema yeye ni muasisi, ni mwanzilishi wa mambo mengi, na ndio maana tukasema tunafuata mila ya baba yetu Ibrahim, kwa sababu tuna mengi ambayo yapo katika Uislamu wetu leo ambayo chanzo chake viliasisiwa na baba yetu huyu na baba wa mitume Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo ni mtume mkubwa, ni muhimu na ni baba yetu kama tutakavyoona. Miongoni mwa riwaya na uzuri tunaposoma visa hivi vya mitume ni mitume wa siku nyingi sana, na huwezi ukaelewa zaidi ya kusoma Qur'ani na kusoma hadithi za Bwana Mtume na kusoma maneno au riwaya za Ahlu Baiti alayhim afdalu salatu wa azka salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nje ya hapo utamfahamu vipi? Nje ya Mwenyezi Mungu utamjuaje huyo Nabiullahi Ibrahim? Nje ya Bwana Mtume utamjuaje? Nje ya Ahlu Baiti alayhimu salam utamjuaje? Ukijifanya unataka kumjua nje ya hawa, ndio hapo ukakuta mtu analeta shubha nyingi kwa mitume ambao ni maasumin, na analeta shubha nyingi mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali, na analeta shubha nyingi mpaka kwa maasumina, maimamu na Fatima Zahra alayhimussalam, kwa sababu huwezi kuwafahamu mpaka urejee kwao, ukayachukulie kwao ndio uweze kuwafahamu vizuri. Nje ya hapo utakuwa unajidanganya. Sasa moja ya riwaya kutoka kwa Al-Imamu Ridha alayhi salam anasema, innama ittakhadha Allahu Ibrahim khalilan li'annahu lam yarud ahadan qat wa lam yas'al ahadan ghayru Allah. Hii ni miongoni mwa vitu alivyokuwa nazo sifa nzuri za Nabiullahi Ibrahim. Miongoni mwa kuongezea yale tuliyoyasema jana, riwaya tulizozisoma jana za Imam Sadiq na hadithi za Bwana Mtume kuhusiana na jina hili, Imam Ridha alayhi salam anaongeza, anasema Mwenyezi Mungu amemuita hilo jina la Ibrahim ni rafiki yake kwa sababu hakuwa ni mwenye kumrejesha mtu mwenye shida haja zake, na wala hajawahi kuomba zaidi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo sifa yake. Anacho cha kumsaidia mtu hajawahi kumrejesha bila ya kumsaidia, na pia maombi yake yote anaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyozungumza jana, ni mwingi wa sala za usiku na ni mwingi wa kulisha chakula na ni mwingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndio maombi yake yalikuwa hivyo, na Imam Ridha anazungumza hivyo. Kisha hadithi kutoka kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam akasema, qal kana Ibrahim awwal man adafa dhaif wa awwal man shaba faqal ma hadha faqila waqar fi dunya wa nurun fil akhirah. Hadithi hii kutoka kwa Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema Ibrahimu ndiyo mtu wa kwanza kuanza kualika watu wageni, kuita wageni, kualika watu, ndio wa kwanza. Kwa hiyo hata sasa hivi tunapofanya jambo la kualikana ni mila aliyoianzisha nani? Baba yetu Ibrahim alayhi salam, na ndio maana likawa lina fadhila kubwa Lina thawabu nyingi, lina utu mkubwa, linatatua mambo mengi, swala la kualikana. Kwa hiyo Imamu Ali alayhi salam anasema wa kwanza kuanza kuwaalika watu, anaita wageni wanakuja kwake, ni Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, na ndio wa kwanza kuanza kuota mvi. Zamani kama riwaya utakavyokuja kuisoma, ilikuwa hakuna utofauti, kijana na mtu mzima walikuwa huwezi kuwatofautisha, na hii riwaya tutakuja kuisoma hapo mbele sasa hivi. Yeye ndio wa kwanza kuota mvi, nywele nyeupe. Alipoulizwa ni kwa sababu gani, akasema ni utulivu katika dunia. Ukishaota mvi unapata utulivu. Harakati nyingi za ujana, za maisha, za matamanio zinapungua. Alafu akasema na ni nuru siku ya Kiyama zitawaka, ni nuru akhera. Kwa hiyo duniani zina faida na akhera vile vile zina faida ya aina hiyo, kama anavyosema Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hiyo ndivyo anavyoelezea katika riwaya hii ndefu ambayo pia nitaisoma tu kwa ufupi. Katika zama zile hakukuwa na alama ya kuonyesha mtu mzima na kijana, zilikuwa ni maombi kutoka kwa Nabiullahi Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya kuonyesha kuwa watu wakikaa hivi pamoja unashindwa kumjua ni yupi baba ni yupi mtoto. Katika riwaya hii ndefu nimeifupisha ili tusichukue muda mrefu, lakini tufahamu ndiyo mwanzo mwa kuanza kuonekana huu tofauti tuliokuwa nao, utofauti wa mvi na kutokuwa na mvi ilianzia katika zama za Nabiullahi Ibrahim, na ile hali ya kuanza kuzeeka kiasi ambacho huyu anaonekana mkubwa na huyu anaonekana mdogo ilianzia kwa Nabiullahi Ibrahim. Kabla ya hapo, kama riwaya inavyoeleza, hakukuwa na utofauti wa aina yoyote. Kwa hiyo ilikuwa inawasumbua yeye ambayo ni kiongozi na anataka kutofautisha na nini. Kwa hiyo ukiwakuta baba na mtoto ni wako sawa. Na hapa hata tizamu yule mtoto wa kwanza ambaye labda wanaweza kusema umemzaa ujanani, kwa hiyo mnafanana. Hapana, haijazungumza hivyo. Kwa hiyo ni mtoto wa aina yoyote, hata mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kama uneo kiasi hata wa umri ambao uko tofauti kubwa, kiasi ambacho katika hii riwaya inasema ilifikia mtu mmoja alifikisha miaka 600 na katika zama zake Nabiullah Ibrahim ana miaka 600 na kitu, lakini anakutana na mtu mwenye miaka 100, hawana tofauti, maumbile, muonekano, ngozi zao, mkunjo ule, yani kila kitu hakuna tofauti. Lakini kumbe huyu ana miaka 600 na kitu na huyu ana miaka 100 au chini ya miaka 100. Sasa ndio akamuomba Mwenyezi Mungu kuwepo na utofauti huu.
Sasa sijajua kama huu tofauti sisi pia tunaupenda sasa hivi au hatuupendi, lakini ni utofauti wa kumwonyesha nani mkubwa mpe heshima yake na nani mdogo. Sasa ingekuwa Mzee Haruna hapa na vijana wake wote wako kitu kimoja, kwa hiyo ukiwakuta utashindwa yupi umwambie shikamoo, mpaka ajitambulishe, aseme mimi ndio baba, mimi ndio fulani, ndio ala, kumbe wewe ndio mkubwa, shikamoo. Au ndio mpe heshima yake ambayo kutokana na tamaduni na mila walizokuwa nazo. Hayo ndio mwanzilishi wa hilo. Hiyo ni katika fadhila za Nabiullah Ibrahim. Na fadhila nyingine ambayo tunaisoma hapa kutoka kwa Aba Abdullah Al-Imam Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, anaelezea anasema, lamma jaa almursaluna ila Ibrahim alayhi salam jaahum bil'ijlin faqal, kuna ujumbe ulikuja kwa Nabiullahi Ibrahim ni malaika tabani, lakini hapa ujumbe, wajumbe walikuja kwa Nabiullahi Ibrahim ambayo ni malaika, akiwepo malaika tu Jibrilu alayhi salam, na riwaya zinatuambia walikuwa ni watano. Jaahum bil'ijl, walipoingia kwa Nabiullahi Ibrahim, Ibrahim akawaletea nyama ya ng'ombe iliyokangwa nzuri, imepikwa vizuri au imechomwa, ni nzuri. Akawaambia kulu, akawaambia kuleni, si ni wageni? Na yeye ndio ni mtu ambaye alikuwa anaita wageni, anaalika watu nyumbani kwake. Sasa wamekuja wageni, lakini ni malaika, wamekuja katika umbo, katika sura za kibinadamu, kama riwaya tulivyoisoma jana, alivyoijiliwa na malaika wa kuchukua roho, alivyokuja kumpa taarifa ya kuwa yeye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni rafiki wa Mungu. Si tunakumbuka riwaya hiyo? Sasa na hapa wamekuja wajumbe hao watano. Ibrahimu akawaandalia chakula cha nyama kizuri, akawaambia kulu, kuleni. Faqala, wakasema la naakulu hatta tukhbirna ma'amana, hatuli hiki chakula mpaka tueleze faida yake, sababu yake ni nini hiki. Hatuli mpaka tuambie. Ibrahimu alayhi salam alipoambiwa hivyo, yeye naye akawaambia faida hiki chakula, uzuri wa hiki chakula, idha akaltum faqulu bismillah, pindi mtakapokula, ili uone faida na uzuri wa hiki chakula, pindi utakapokula chakula hiki anza kwa bismillah. Tunaelewana vizuri? Hii ni kisa cha Nabiullah Ibrahim, ndio mwanzo haya mambo yameanza. Wa idha faraghtum, na pindi mtakapomaliza kula, faqulu alhamdulillah, semeni alhamdulillah. Hii ndio sunna alizungumza Nabiullah Ibrahim, na ndio sunna tuliyokuwa nayo mpaka leo. Unapokula, ili uone faida ya chakula ni kuanza na bismillah, na utakapomaliza, ili kiweze kufanya kazi vizuri kwenye mwili wako, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anza kwa jina la Mwenyezi Mungu na malizia kwa jina la Mwenyezi Mungu, ndio chakula kitafanya kazi vizuri. Lakini ukila bila bismillah na unamaliza bila alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio hapo nakuta chakula kilikuwa kikupe afya, badala ya afya kinakupa maradhi, Kinakupa matatizo na mfano wake. Chochote kile unachokitia mdomoni, anza na bismillah. Hizo ni katika fadhail za Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Alipotamka maneno hayo kuwaambia wale wajumbe malaika wale, faltafata Jibrailu alayhi salam ila ashabihi wa kanu arbaa. Nabiullah Ibrahim, malaikatu Jibril aliposikia maneno haya ya Nabiullahi Ibrahim kuwa faida ya chakula hiki ambacho nimewawekeni mbele yenu hapa, mkila anzeni na bismillah na mkimaliza semeni alhamdulillah. Jibrilu akawageukia marafiki zake malaika aliokuja nao, na walikuwa wanne. Na maana Jibrilu yeye ni wangapi? Ni watano. Akawageukia kuambia, akawaambia hivi, faqal haqqan haqqullah an yattakhidha hadha khalilan, ni kweli Mungu ana haki ya kumfanya Ibrahimu kuwa ni rafiki yake. Kwa sababu gani? Hana kingine chochote zaidi ya Mungu, ni tauhidi, hana chochote. Walamma ulqiya fi nnari talaqahu Jibrail. Anaendelea Imamu al-Hussein alayhi salam kuwakumbusha au kutueleza namna Nabiullahi Ibrahim alivyokuwa yeye na Mungu na Mungu na Mungu. Anasema hata zama alipotupiwa katika lile tanuri la moto ambalo mbeleni utakuja kulizungumza kwa urefu. Alipotupiwa katika lile tanuri la moto, fil hawa wa huwa yahawi, akiwa asalitupa na ile winchi, akiwa anaelea huku juu juu kabla ya kudumbukia katika ule moto. Jibril talaqahu Jibrail fil hawa wa huwa yahawi, Jibril akamkuta akiwa bado yuko juu kabla haja dumbukia katika lile tanuri la moto. Faqala ya Ibrahim, Jibril akamwambia, alaka haja, unaye haja yoyote nikusaidie? Faqal amma ilaika fala, kukuomba wewe haja hiyo sitaki, lakini kama ni kwa Mwenyezi Mungu ndio. Na hii riwaya iko ndefu mbele, lakini tunaigusia tu kwa sababu tumegusia hii riwaya ambayo ni moja ya chakula hiki alichowaandalia hawa wageni ambao malaika hawakula toba, na malaika hawali, lakini ni kama vile tunafunzwa jambo, sunna moja tunaipata ya kuanza na bismillah na kumaliza kwa alhamdulillah na kumtegemea Mwenyezi Mungu katika haja zetu. Sasa Jibrilu alipomkuta akiwa anaelea elea, yuko hewani, anaelekea, anapelekwa au anaenda kudumbukia katika yule moto, akamwambia kama unaye maombi yoyote niweze kukusaidia. Akamwambia kuhusu wewe hapana, lakini kama ni Mungu ndio. Ndiye akaletewa alichokisoma dua, na dua aliyoisoma ndugu zangu tutakuja kuizungumza zaidi, lakini kwanza alimsalia sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akamsalieni Bwana Mtume. Na dua yake aliyoisoma ile aokolewe na ule moto ukawa ni wa baridi na ukawa salama wa amani, sio baridi yenye kuumiza. Baada ya kumsalia Bwana Mtume alisoma Surat Ikhlas, Qul huwallahu ahad, alimpwekesha Mwenyezi Mungu katika tauhidi hii. Si tumesoma hapa alikuwa ombi zaidi ya Mwenyezi Mungu. Ikhlasi hii, Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii sura inaokoa, ndiyo maombi ya Nabiullahi Ibrahim.
Na sisi sunna hii ya kuisoma hii sura katika nyakati tofauti tofauti ni muhimu sana, japokuwa sasa tumeizoea sana kuwasomea marehemu wetu ili waokolewe na adhabu ya kaburi na adhabu ya kiyama, hali yenye kutisha kaburini. Hatujakosea tunapoisoma, kwa sababu ilimuokoa Nabiullahi Ibrahim, hajaunguzwa na ule moto, na moto ulikuwa ni mkali mno. Mwenyezi Mungu akaufanya moto ukawa ni baridi, ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Kwa mambo gani? Mambo mawili: kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
na dua ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu hii, ikhlas, tauhid. Nimeyagusia, lakini maelezo yake huko mbeleni ndio kisa kiko, namna alivyochukuliwa kupelekwa katika huo moto na maombi haya, lakini tuyashike hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana, Muislamu mfuasi wa Ahlul Bait, usiache kumsalia Bwana Mtume na usiache kuisoma Suratu Ikhlasi, Suratu Tauhid, usiache kuisoma katika mambo yako mazito magumu, isome. Ndio maana ikawa sisi Mashia tunaitilia mkazo mno katika sala tano. Katika riwaya, usipendelee kuiacha Suratu Ikhlas katika sala. Usije ukajifanya fundi ukawa unasoma amma yatasaaluna, unasoma wanazaati, unasoma wapi, alafu ikhlasi haiko. Ni kama vile umemkaukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika sala pia ukiisoma usisome sura nyingine juu yake. Si ndivyo tunavyojifunza katika fiqhi? Ukiisoma qul wallahu ahad na qul ya ayyuhal kafiruna, hizi ambazo ni za kitauhidi hizi, usisome sura nyingine juu yake. Zingine unaweza ukasoma na unaweza ukasoma labda idha jaa nasrullahi wal fath, kaongeza na ina atainaka al-kauthar, haijazuiliwa, si ndio? Lakini ukisoma ikhlasi la imetosha. Ndio maana usimalize sala tano unazoziswali kwa siku zikawa zote hizi sala tano haina ya surati Ikhlas. Wengine wao wanatufanyia seheza mashia hawajahifadhi Qur'ani, wanasomaga sura fupi fupi, wanasoma qul wallahu ahad tu kwenye sala, kumbe hata hawaelewi maana yake, hawajui maana yake. Sisi hatuna tunachokifanya isipokuwa ni kutoka kwa Bwana Mtume na kutoka kwa Ahlu Baiti alayhimus salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hatushindani fani katika sala, hatushindani pale kwenye sala, ni kama walivyotufunza viongozi wetu, na sisi ni watiifu kwa viongozi wetu. Kwa hiyo usije ukaacha ikhlasi katika sala tano zako ukaiacha, na ikawa kila sala ina ikhlasi, ni bora zaidi. Ndio maana hatuiachi, hasa kwenye rakaa ya pili tunaenda kwenye kunuti. Ni mafunzo haya, ina kinga. Kwa hiyo ilianzia kwa Nabiullah Ibrahim, ikawa vile vile hata unapofika nyumbani kwako, kabla ya kuingia, hii naigusia gusia tu, kabla hujaingia nyumbani kwako, soma Ikhlasi tatu mlangoni, unaingia na baraka na rahma zote za Mwenyezi Mungu na kinga katika nyumba yako unapoingia nayo.
Na unapotoka vile vile, itobani hizi ni riwaya za maasumina alayhimu salam, sio maneno ya maulama, ni maneno ya maasumina, maimamu alayhim afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na unapotoka vile vile umefunga mlango wako ili uiache nyumba yako ikiwa na baraka na rahma na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Soma Ikhlasi tatu, ni kinga. Na wewe pia katika mizunguko yako, katika shughuli zako, umepata kitu chenye kukuhuzunisha, umepata cha kukufurahisha, Ikhlasi isiwe mbali katika ulimi wako. Inatengeneza mambo mengi sana. Ndio sura ya tauhidi na ndio sura inaitwa Ikhlasi, safi, haina chembe ya uchafu, ni ikhlas. Sasa alisoma hayo Nabiullahi Ibrahim alayhi afdalu salatu wassalam. Sasa tuna riwaya moja hapa, ni ndefu pia, nitaisoma haraka haraka. Inasema hivi, hii toba zote hizi zinaonyesha fadhila, utukufu wa Nabiullahi Ibrahim. Na hapa kabla hatujaingia kuzaliwa kwake, ndugu zangu, tunaeleza tumfahamu kwanza. Riwaya kutoka kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam anasema hivi: idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa siku ya Kiyama. Inaisoma bila kuisherehesha, kuweni makini kuisikiliza. Itakapokuwa siku ya Kiyama, duia Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ataitwa Mtume Muhammad. Siku ya Kiyama watu wote wako uwanjani, wote kuanzia Adam mpaka siku ya mwisho, wote tuko kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya hesabu ya kuhesabiwa matendo yetu. Ataitwa Bwana Mtume, watu wote wako kimya, si ndio? Kama mnavyokumbuka kwenye darasa la tafsiri ya Qur'an tulizungumza, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Wote ni kimya, hakuna wa kuzungumza isipokuwa atakayopewa idhini. Na tulisema idhini watakayopewa kwa riwaya za maasumina ni Ahlulbeiti alayhimu salamu, ndio watakayopewa idhini ya kuzungumza, na idhini yao watamswalia Bwana Mtume kama tulivyosema, na kuwaombea dua wafuasi wao. Ni raha iliyoje tukawa na viongozi watukufu wako daraja la juu kiasi hiki siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hadithi hii inasema ataitwa Bwana Mtume, fayuksa hillatun waridia, atavishwa Bwana Mtume atavishwa vazi la rangi ya waridi, pink. Waridi yani kama pinki, sio? Au sio hivyo Sheikh Hussein? Ni pinki, atavishwa vazi la waridi. Atakapoitwa na Mwenyezi Mungu ataitwa, alafu atavishwa vazi la aina hiyo. Thumma yuqam an yamini al-arshi, kisha ataambiwa simame upande wa kulia mwa arshi ya Mwenyezi Mungu. Tunaelewana vizuri? Atasimama katika upande wa kulia mwa arshi. Arshi ni jambo, sehemu ambayo ufalme wa Mwenyezi Mungu ni ikulu, tuseme ndio sehemu ambayo matendo ya watu na nini, vitu viko pale, vitu vimehifadhiwa pale, ni sehemu tukufu mno, arshi ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume atavishwa vazi hilo la waridi, kisha ambiwe asimame upande wa kulia mwa arshi ya Mwenyezi Mungu. Thumma yud'a bi Ibrahim alayhi salam fayuksa hillatun au hillatun bayda fayuqamu an yasari al-arshi, kisha ataitwa Nabiullahi Ibrahim.
Ataitwa Nabiullah Ibrahim na yeye atavishwa mavazi meupe. Toba ni mavazi mazuri yenye kupendeza meupe, si ndio? Alafu ataambiwa asimame upande wa kushoto mwa arshi. Mtume yuko kulia, Ibrahimu yuko kushoto. Thumma yud'a bi Ali alayhi salam fayuksa hillatun waridya fayuqam an yamini nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Sikilizeni vizuri hadithi hizi eh? Kisha ataitwa Ali ibn Abi Talib, atavishwa vazi kama lililovishwa Bwana Mtume la waridi, kisha atasimama upande wa kulia kwa Bwana Mtume kama vile msari. Mtume amesimama hapa, yeye anasimama hapa, na upande wa pili amesimama nani? Kama tulivyosema, upande wa kushoto Nabiullahi Ibrahim. Thumma yud'a bi Ismail fayuksa hillatun bayda fayuqam an yasari Ibrahim alayhi salam. Kisha ataitwa Nabiullahi Ismail, atavishwa mavazi kama ya baba yake Nabiullahi Ibrahim, vazi mazuri meupe. Kisha atasimama kushotoni mwa Nabiullahi Ibrahim. Thumma yud'a bil Hasan alayhi salam fayuksa hillatun waridya fayuqamu an yamini amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kisha ataitwa Imam al-Hasan alayhi salam, naye atavishwa mavazi kama alivyovishwa Bwana Mtume na Ali ibn Abi Talib, alafu ataambiwa asimame kulia mwa Imamu Ali. Ni msari, sio? Anaendelea kusema thumma yud'a bil Husain fayuksa hillatun waridya fayuqamu an yamini al-Hasan alayhi salam. Kisha ataitwa Imamu al-Husain vile vile atavishwa mavazi kama yale yale, yani ni kama vile upande huu wa kulia mavazi yao ni sare, kuanzia Bwana Mtume, Ali, Hasan wal Husain, na Imamu Husain atasimama kulia mwa al-Imamu Hasan. Thumma yud'a bil a'imma alayhimus salam fayaksuna hilalan waridya fayuqamu kullu wahidin an yamini sahibihi. Kisha wataitwa maimamu wote, Imamu Zainul Abidin, Imamu al-Baqir, Imamu Jaafar as-Sadiq, Imam Musa al-Kadhim, Imam Ali Ridha, Imam al-Jawad, Imam al-Hadi, Imam al-Hasan al-Askari wal-Hujjatu al-Qaim al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Watavishwa mavazi kama alivyovishwa Bwana Mtume babu yao, na watajipanga kuanzia kwa Imamu al-Hasan kwenda kulia, watajipanga hivyo maimamu kwa namna msururu ulivyo. Thumma yud'a bishia fayaqumuna amamahum, kisha wataitwa mashia, wafuasi wapenzi wao, watasimama mbele yao. Thumma yud'a bi Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamu ala Fatima
Allahumma salli ala Muhammad.
wa nisaiha min dhurriyatiha wa shi'atiha. Ataitwa Bibi Fatimatu Zahra alayha salam na wanawake wapenzi wa Bibi Fatima, wanawake mashia, wanawake ambaye ni wapenzi wa Bibi Fatimatu Zahra. Fayadkhuluna aljanna bighairi hisab, wataingia peponi pasna ya hesabu ya aina yoyote. Thumma yunadi munadi min batnani al-arsh min qibali rabbil izza, Kisha sauti itaita kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sauti ile inasema nini? Baada ya kuwa watu wamesimama hivi. Hii ni kisimamo cha kipekee ndugu zangu, na Qur'ani inazungumza. Tunaposoma katika baadhi ya aya zinazozungumza watu watasimama saf saf, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na aya zingine za mfano huu, safu ambayo itakuwa imependeza ni hii safu ya kwanza. Ina Mtume, ina Ibrahim, ina Ali, ina Ismail, ina Hasan wal Hussein, ina maimamu alayhimus salam, ina Fatima Zahra, ina wafuasi wao wanaofuatia mbele yao wamesimama. Ni safu yenye kuvutia, inapendeza mno. Ndio maana tunapozungumza kuwaheshimu na kuwapenda na kuwatukuza maimamu wetu, wana cheo kikubwa mno. Ndio hapa sasa tunaposoma aya yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambayo tutawaita watu na viongozi wao. Viongozi wetu wataitwa hivi na wafuasi wao wataitwa hivi. Tunazo riwaya ziko. Sasa atabaki tu mtu kuziamini na kutokuziamini, ni matatizo yake mwenyewe, lakini siku ya Kiyama kila kitu kitakuwa wazi. Sisi hatuna shaka na maneno ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa ali, kama ambavyo hatuna shaka na kiyama na yatakayotokea siku ya Kiyama. Siko wazi. Unaposoma Qur'ani, si watu watasimama safu. Sasa safu itakuwa ni mchanganyiko tu. Hapa duniani wenyewe kwenye sala wenyewe, ukienda kwenye misikiti ya waheshimiwa, safu itakuwa zimejipanga kutokana na utukufu wa watu hapa duniani. Hakuna mchanganyiko, si ndivyo ilivyo? Imamu anayesalisha na kwanza ni imamu maalumu, na nyuma yake anayefuatia na wale watakayekuwa mle ni watu maalum, alafu na wengine hivyo hivyo mpaka wa mwisho kabisa. Sasa ikiwa duniani tunajipanga kwa safu za aina hiyo, itakuwaje siku ya Kiyama? Lakini kikubwa kama tulivyosema, mazungumzo yetu yatakuwa yanaendana na akida na kuwatambua Ahlul Baiti ni wakina nani, kwa sababu hata mitume hawa waliwatambua hawa ni wakina nani. Ndio maana cheo kikubwa alichokipata Nabiullah Ibrahim kama tulivyosema ni kwa kumsalia Bwana Mtume na ali zake alayhimussalam. Sasa ni safu ya aina hiyo. Bibi Fatima na wanawake wale wengine ambao wapenzi wao wataambia ni nyie nendeni peponi, ingieni peponi. Simwambia wa kwanza kuingia peponi ni Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Sasa niende tu haraka nisirefushe sana. Inasema itaita sauti. Sauti ile itakapoita ni sauti ya Mwenyezi Mungu, min qibali rabbil izza. Inasema fa ni'mal ab abuka ya Muhammad wa huwa Ibrahim, mbora wa baba ni baba yako wewe Muhammad ambayo ni Ibrahim. Yani wewe mtume una baba bora. Na ni nani baba yako bora? Ni Nabiullah Ibrahim. So tumesema Ibrahim ni baba wa mitume. Sasa Mungu anabainisha hapa, wa ni'mal akh akhuka wa huwa Ali bin Abi Talib, na mbora wa ndugu ni ndugu yako wewe mtume, ambayo ni nani? Ni Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Wallahi Ali ni mzuri mno, ni mzuri, sifa za Ali ni mzuri, ni mzuri mno, na ni neema, ni bahati kubwa tukawa sisi tunajiita au tuko katika wilaya tu Ali. Ni neema, ni baraka, ni bahati. Wengi wameshindwa kuingia katika hii, na wameshindwa si kwa sababu hawaioni haki, Ni kwa sababu ima maslahi machache ya hapa duniani au kwa kuogopa, kama ambavyo tuliwahi kuzungumza, mtu anaweza kusema mimi bwana sijaambiwa na shekhe wangu haya, anaogopa. Anaambiwa Ali ndio huyu, Mtume amesema hivi, Mungu amesema hivi, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbika, fikisha, Ali ndio kiongozi baada yako wewe. Mtu anaogopa kumfanya Ali kuwa ni kiongozi. Unaambiwa Ali qasimul jannati wan nari siku ya Kiyama, wewe na hapana. Unaambiwa Ali ndiye amebeba elimu ya Bwana Mtume na anajisifu, anasema ha huna la ilmun jamma, hapa elimu yote imejaa. Bado mtu anaona a. Sasa sisi ni bahati, tuseme alhamdulillah. Hadithi inasema baada ya kuambiwa Bwana Mtume wana baba bora ambaye ni Ibrahim, na anamwambia unayo ndugu, ndugu yako ni bora ambaye ni Ali. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kumwambia wa ni'ma sibtani sibtaka wa huma al-Hasan wal Hussein, na neema ya watoto wajukuu uliokuwa nao ni wajukuu wako, una wajukuu bora kuliko wengine wote. Na kina nani hao? Ni Hasan wal Hussein alayhimus salam. Wa ni'ma aljanin janinuka wa huwa muhsin, na neema ya janin. Janini ni nini? Kiumbe kwa Kiswahili janini wanasemaje? Ni mimba. Mashekh, Kijusi? Ala. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wacha sisi tutafsiri hivyo janini, sio kijusi. Lakini sasa kinachokusudiwa hapa ni kile kichanga kilichoporomoka kutoka katika tumbo ya Bibi Fatima Zahra, yule Muhsin. Ndio Mungu anamwambia na bora ya kichanga ambacho kimeporomoka ni Muhsin. Wa ni'ma la-a'imma ar-rashiduna dhurriyatak wa hum fulani wa fulani wa fulani. Na akamwambia na bora ya maimamu ar-rashiduna, hiyo ambayo alishasema Bwana Mtume, alaikum bisunnati wa sunnati khulafai ar-rashiduna min ba'di. Sisi hii hadithi ni sahihi, lakini ar-rashiduna, khulafai ar-rashiduna ni wakina nani? Ni maimamu ambaye hawapindi wala hawapindishi, hawayumbi katika haki. Hakuna hata siku akawa hajui kinachoendelea. Wengine hata wao walishasema kuwa mimi na sheitani bwana, kuna wakati akinielemea sheitani nafanya mambo ambayo haingia akilini. Si walitamka hivyo wengine? Lakini kwa maimamu wetu hamna lugha aina hiyo. Yeye umewamsha usiku wa manane, yuko wapi? Yuko kwenye shida, yuko ameandamwa na maadui, yuko katika sakarati al-maut, anauliwa vibaya. Yeye la kwake ni hilo hilo la Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mungu anamwambia na viongozi bora, maimamu bora, arrashiduna ni kizazi chako wewe Bwana Mtume, ambaye ni fulani na fulani na fulani, akawataja maimamu wote. Allahu akbar. Haya ni mazingira ya siku ya Kiyama, ndugu zangu. Umma wote wanatizama, wanaona. Kisha anamwambia wa ni'ma shi'atun shi'atuka, Na neema mashia bora, wafuasi bora ni wafuasi wako wewe, mashia wako. Anta wa shi'atuka humul faizun. Silishatamka. Na katika aya zinazokuja kuhusiana na Nabii Ibrahim utakuja kuona hili jina namna lilivyotumika. Ndio maana tulizungumza hata kwa ufupi, sio kwa ufupi, kwa urefu. Jina hili watu wanaona ukakasi kuitwa Shia. Ukiitwa Shia hata mtu anaweza kuona kajificha ficha, anaogopa. Jina Shia ni heshima, liko ndani ya Qur'ani. Mitume na wafuasi wao waliitwa majina haya Mashia, liko ndani ya Qur'ani. Sasa wewe unaonaje ukakasi? Na hata hili linaloitwa Arrafidh, Shia tabani ni Qur'ani na Bwana Mtume, na sisi ndio tumeitwa hivyo. Hata hili jingine ambalo tumeundiwa likaitwa Rafidha, pia lina kisa kwa Nabiullah Ibrahim. Alipokataa yale masanamu alipachikwa jina hili la Rafidha. Kwa hiyo Rafidha, hata ukiitwa Rafidha usinune, sema alhamdulillah, ni kweli wewe ni Rafidha. Ni Rafidha kwa sababu gani? Umekataa ambayo si ya Mungu, umekataa ambayo si ya Mtume. Na kwa ufahari jina hili aliitwa nani? Lilianza kwa Nabiullahi Ibrahimu kuitwa Rafidha alipokataa masanamu, ndiye akaitwa hili jina la Arafidha. Na masanamu tunajua katika dua kuna masanamu wako wengi, nisiingie sana huko. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia na neema ya mashia ni mashia wako. Kwa hiyo sio jina ambalo tumejiundia, limeitwa hii. Haya ni maneno ya Imamu Al-Hussein alayhi salam, sio ya kwetu. Thumma yu'mar bihim ila aljanna, kisha wataamrishwa kuelekea peponi. Si tumeiona hiyo riwaya vizuri? Kisha wataamrishwa kuelekea peponi. Sasa hii imeonyesha utukufu wa Nabiullahi Ibrahim, si mtu wa kawaida. Na riwaya nyingine za mwisho mwisho, Ibrahim alayhi salam ndio mtu wa kwanza kuanza kukumbatiana, hii muanaka, si ndio? Muanaka wa kupongezana imeanza kwa Nabiullahi Ibrahim. Watu tumesema ni muasisi wa vitu vingi, kama ambavyo ni muasisi wa kupigana jihadi. Hili tutalizungumza itakapofika muda wake, lakini swala hili la muanaka, la kukumbatiana, hii sunna tuliyokuwa nayo, muasisi ni Nabiullahi Ibrahim salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hal kadhalika Nabiullahi Ibrahimu alayhi afdalu salatu wassalam, kwa riwaya kutoka kwa Imam Jafar As-Sadiq alayhi salam, anasema zamani wakati ule, nisisome riwaya hii kwa sababu itakuwa ni ndefu, lakini nifupishe kama nilivyofupisha ile ya tofauti ya mzee na kijana ambayo ilianzia kule. Na hii pia kabla ya Nabiullahi Ibrahim watu walikuwa wanakufa kifo cha ghafla. Ilikuwa vifo havichukui hivi, mtu ameumwa, ameongeka, amefanywa hivi. Ilikuwa ni vifo tu, mtu Mzima na uzima wake, anatembea na katika tu hapo paa anakufa. Sasa Nabiullahi Ibrahimu alayhi salamu akaomba kuwepo na visababu vya kifo, kusiwe na vifo vya ghafla. Ndio ilianzia pale katika zama za Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, na ni riwaya kutoka kwa Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam. Kwa hiyo hivyo vifo hivi vya mtu kuumwa na nini, baadaye anadhoofika au maradhi na nini, anakufa, ilianzia kwa Nabiullahi Ibrahim. Kabla ya hapo ilikuwa watu wanakufa kiwa kifo chako kimefika, wale hesabiwi mtu ameumwa labda ndiye anakufa. Ni watu wanakufa tu na uzima wake hivi. Ni vifo ambavyo sasa hivi hata sisi tunafundishwa sasa hivi tusiombe vifo vya ghafla. Vifo visiwe vya ghafla. Mtu anapoumwa na kuna aina fulani ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha na toba na mengineyo mengi ambayo yatamfanya mnyenyekevu, kwa sababu Mungu hapendi kuona mja wake anakufa na madhambi mengi, anaenda halafu anaenda kumwadhibu. Tumezungumza, Mungu hajatuleta duniani ili akatuadhibu akhera. Ametuleta ili aturehemu, atusamehe. Hatujaletwa kwa ajili ya kuteswa na Mwenyezi Mungu. Mateso ni maovu yetu, ni matendo yetu, ni ubinadamu wetu ndio tunafanya tunateseka. Lakini kwa Mungu la, hakuna mateso hayo. Sasa hiyo ilianzia wakati wa Nabiullah Ibrahim. La mwisho kabisa kwa kumalizia ni kuwa tuliposoma ile riwaya na neema ya janin ni kichanga, ni kichanga chako ambacho ni muhsin. Hapa ndi kaja riwaya hii moja inayozungumza watoto wanaokufa hao wakiwa wadogo hivyo, wako katika arshi ya Mwenyezi Mungu, wako katika arshur Rahman, yastaghfiruna liabaihim, wanawaombea dua wazazi wao. Hii ni riwaya kutoka kwa al-Imam al-Kadhim alayhi salam. Lakini anayewalea huko waliko watoto hao, watoto wa waumini wanapofariki wakiwa wadogo, wanalelewa yahadhunuhum Ibrahimu alayhi salam wa turabbihim Sara, wanalelewa na Ibrahim na mke wake Sara, ndio wanawalea. Ndio maana neema ya kichanga ni kichanga chako, wanalelewa. Hiyo ni riwaya kutoka kwa Imamu al-Kadhim, na riwaya nyingine inaelezea vile vile kuwa wako baadhi wanaelelewa na Ibrahim na Sara, lakini baadhi yao hasa katika umma huu wale waumini watoto wao waliotangulia mbele ya haki, na wewe ni muumini msafi kwa unawapenda Ahlulbeit, watoto wale wanalelewa na Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Sasa kuna riwaya mbili hizo kwa maulama, kwa namna walivyozikusanya wakasema hazigongani. Wako wanaelelewa na Ibrahim na mkewe, na wako wanaelelewa na Fatima Zahra alayhimussalam. Kwa hiyo huo ndio utukufu wa Nabiullahi au fadhail za Nabiullahi Ibrahim katika umma huu. Tumeona sio mtume ambaye unasema wewe hutokutana naye, hapana, si ndio? Sio mtume ambaye unasema wewe hakuhusu, Siku ya Kiyama atasimama pembeni mwa arshi akiwa Bwana Mtume kulia, yeye kushoto, na maana tutakuwa pamoja naye na ni baba yetu. Na Bwana Mtume anaambiwa huyu ndio baba yako na ni baba bora. Kama ni baba yake Bwana Mtume, wewe kwako ni nani? Kama Mtume anaambiwa huyu ni baba yako na ni baba bora, wewe ambaye ni mfuasi wa Bwana Mtume atakuwa ni nani kwako wewe? Bila shaka si wa kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, mpaka hapa tumemuona Ibrahim, na nimeenda mbio mbio sana ili nimalize hii maudhui ya mwanzo kabisa ambayo ni sababu ya kuitwa kwake na fadhila zake na baadhi ya sunna zake alizozianzisha, mwenendo wake, mila zake, ndizo hizo nilizozitaja, vitu vilivyoanzia na ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Kwa hiyo darsa linalofuata kunako taufiki ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni kubainisha kuzaliwa kwake, ambalo itatupeleka mpaka ukataji wa masanamu na hali ya baba yake na yaliyoendelea maisha kati yake na Firaun wa zama zake. Ndio darsa litakalo kuwepo. Kwa hiyo kuhusiana na jina na fadhail tumelimaliza leo. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuzifahamu fadhaili hizi na tujipambe nazo, na haswa zile ambazo hakumrejesha mwenye shida, na alikuwa ni mwingi wa kumwomba Mwenyezi Mungu na alikuwa ni mwingi wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasi tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika hilo. Na siku ya Kiyama kisimamo hiki kama alivyotuelezea Imam al-Hussein alayhi salam, watakaposimama safu namna hii, na sisi tuwemo katika kundi hilo takaloenda kusimama mbele ya maasumina hawa mitume na maimamu wetu alayhimussalam. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya maisha mazuri ya hapa duniani. Nabiullah Ibrahim alikuwa ni mzuri, alikuwa ni mwema, nasi Mwenyezi Mungu atupambe kwa sifa hizo njema insha Allah duniani na kesho akhera, na wahifadhi watoto wetu, awalinde waumini na awape ushindi wenzetu katika Jamhuri ya Kiislamu ya Irani wanayepambana na matawahut wa zama zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.